You know, when you love someone,
Unajua, unapompenda mtu
you listen to their words.
unayasikiliza maneno yake.
Is it true?
Ni kweli,
Because when you love someone,
kwa sababu utakapompenda mtu
you also respect the person.
unamheshimu huyo mtu.
So if you love God,
Kwa hiyo kama unampenda Mungu
it means you respect him.
ina maana unamheshimu,
It means you are ready to listen to his word.
inamaanisha uko tayari kumsikiliza.
So before we call on the man of God, Pastor Manasse,
Kabla tujamkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Manasse, paza sauti yako, inua mikono yako juu na umwambie Yehova, ninakupenda, niko tayari kusikia neno lako, niko tayari kusikiliza maelekezo yako.
lift up your voice, lift up your hands, and say to Jehovah, I love you. I'm ready to hear your word. I'm ready to listen to your instruction. Come on, lift up your hands and speak to Jehovah.
Aya, sasa inua mikono yako na useme naye, mwambie ninakupenda, mwambie ninakupenda Yesu, ninakupenda Bwana, na niko tayari kusikia neno lako, niko tayari kusikiliza neno lako, niko tayari kutenda niko tayari kusikia unachosema, niko tayari kutenda unachosema, niko tayari kutembea katika njia zako.
Say, I love you. I love you, Jesus. I love you, Lord. I am ready to hear your word. I'm ready to listen to your word. I'm ready to do what you say. I'm ready to hear what you say. I'm ready to do what you say. I'm ready to walk in your ways. Yes, yes, yes.
Asante Bwana.
Yes, yes.
Ndiyo Bwana, nena na moyo wangu, nena na maisha yangu, nena na hali yangu, nena na moyo wangu, nena na maisha yangu.
Speak to my heart. Speak to my life. Speak to my situation. Speak to my heart. Speak to my life. I'm ready for your visitation.
Niko tayari kwa kutembelewa na wewe, niko tayari kutembelewa na wewe.
I am ready for your visitation. Yes, yes, yes.
Ndiyo Bwana,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
It is my honor to welcome the man of God, Pastor Manasse.
Ni heshima kwangu kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Manasse.
Give praise to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja sema hallelujah.
Is somebody happy to be in the house of God this morning?
Je, kuna mtu ana furaha kwa kwenye nyumba ya Mungu asubuhi ya leo?
Tell your neighbor, I love you.
Mgeuke jirani yako mwambie ninakupenda na niko tayari, ninafurahi kukuona.
And I'm happy to see you. Hallelujah.
Hallelujah.
We thank God this beautiful morning that He has given us grace to be in His house.
Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi nzuri ambaye ametupa neema ya kuwa katika nyumba yake.
And I thank my mother.
Na ninamshukuru mama yangu,
She's my spiritual mother,
ni mama yangu wa kiroho,
to give me this opportunity to speak to your heart this morning.
kunipatia nafasi hii ya kusema na wewe.
And I'm so blessed that my wife is interpreting for me.
Na ninabarikiwa pia mke wangu ananitafsiria.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you ready to be blessed this morning?
Je, uko tayari kubarikiwa asubuhi ya leo?
Are you ready to be visited this morning?
Uko tayari kutembelewa asubuhi ya leo?
I guarantee you God is going to visit you this morning.
Na kuhakikishia kwamba asubuhi ya leo Mungu atakutembelea.
The Holy Spirit is going to move in a mighty way.
Na Roho Mtakatifu atatembea kwa nguvu kabisa.
The Bible says in Judges chapter 14 verse 19,
Biblia inasema Waamuzi 14 mstari wa 19
and the Spirit of God came upon him mightily.
kwamba na Roho wa Bwana alikuja kwake kwa nguvu.
What I was praying this morning is that the Spirit of God will come to you in a big way.
Nilichokuwa nikiomba asubuhi ya leo kwamba Roho Mtakatifu atakuja kwako kwa nguvu kabisa.
Some of you this morning, your body will not be able to contain the power of the Holy Spirit, which will come upon your life.
Baadhi yenu asubuhi ya leo mwili wako unaweza usiweze kukabiliana na nguvu za Mungu ambazo zitakuja juu yako.
Some of you will not be able to stand this morning.
Wengine wenu mnaweza msiweze kusimama.
Do you believe that?
Je, unaamini?
You must believe what I'm telling you.
Lazima uamini ninachokuambia.
You know, the Bible says in Matthew chapter 10 verse 20,
Biblia inasema Mathayo 10 mstari wa 20, tunaposimama lazima tufahamu
when we stand, we must know that we are not the one who we are speaking, but it's the Spirit of our Father which is speaking through us.
kwamba maneno tutakayoyazungumza kwamba ni Roho wa Baba yetu ambaye ananena kupitia sisi.
So I am the child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yangu.
God is my Father. So as I'm standing here this morning, the Spirit of my Father is going to speak to you this morning.
Kwa ninaposimama hapa siku ya leo, Roho wa Baba yangu ataenda kunena na wewe siku ya leo.
So be ready to be touched.
Kuwa tayari kuguswa, kuwa tayari kubadilishwa, na kuhakikishia kuna kitu kwa ajili yako leo.
Be ready to be transformed. I guarantee you there is something for you today. If you believe, say amen.
Kama umeamini sema amen.
This is a visitation time.
Huu ni wakati wa kutembelewa.
And really, Mama spoke on Tuesday
Na Jumanne mama aliongea
something which penetrated in my heart.
kitu ambacho kilipenya ndani ya moyo wangu kwamba kutembelewa ni kwa majira,
That visitation is seasonal. God visits you in not every day.
kwamba Mungu haji kukutembelea kila siku.
So don't waste your time here today.
Kwa hiyo usipoteze muda leo.
Maybe this is your season.
Kwa hiyo labda leo ni wakati wako, na kama ni wakati wako wa kutembelewa na hauko tayari, uko na hatari sana.
And when is your season of visitation and you are not ready, you are in danger. Jesus said, because you didn't know the time of your visitation, your enemy will encamp you.
Yesu akasema kwa sababu hamkujua majira ya kutembelewa,
Your enemy will surround you.
Maadui zako watakuzunguka.
So it's very dangerous when you don't know your season.
Kwa hiyo ni hatari sana. Labda hujui majira yako.
You know, when you know your season,
Kama ukijua majira yako,
you'll become dangerous.
unakuwa mtu wa hatari sana.
Hello? The Bible says about the children of Issachar,
Biblia inazungumzia wana wa Isakari walikuwa na hekima.
they were wise. In First Chronicles chapter 12 verse 32, because they knew the season.
Mambo ya Nyakati, wana wa Isakari walikuwa na hekima, walijua majira.
Tell your neighbor, this is your season.
Mwambie jirani yako, huu ni wakati wako.
How can you be here and go back the same?
Utakujaje hapa sasa alafu rudi ulivyokuja?
You are not going to go the same.
Na kuhakikishia hutarudi ulivyokuja.
This is your season.
Huu ni wakati wako.
This is your season.
Huu ni wakati wako.
Lift up your hands and say, God, today is my day.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, leo ni siku yangu.
He's a God of today. Today is my day.
Mwambie Mungu, wewe ni Mungu wa leo na leo ni siku yangu.
I want to speak to serious people this morning.
Nataka niongee na watu makini asubuhi ya leo.
I don't want to speak to people who are just passing by.
Sitaki kuongea na watu wanaopita pita.
I want to speak to serious people.
Nataka kunena na watu makini, watu ambao wametoka kwa ajili ya kitu.
People are out for something. I want to speak to young men and young ladies
Naongea na vijana wadogo na vijana wa kiume wadogo ambao wanataka kuguswa na Bwana asubuhi ya leo.
who they want to be touched this morning. We are here for special mission.
Tuko hapa kwa kazi maalum.
We are here for visitation.
Tuko hapa kwa ajili ya kutembelewa na Bwana.
We are not a tourist in the house.
Sisi hatujaja kutalii katika nyumba ya Mungu, wala hatujaja tupite tu.
We are not passing by. We are here for divine appointment.
Tuko hapa kwa mwaliko maalum wa kiungu.
God has an appointment with you.
Mungu ana mwaliko wa kiungu.
Say, God, this is my day.
Mwambie Bwana ni siku yangu.
God, this is my day.
Mwambie Bwana hii leo ni siku yangu.
God, this is my day.
Mwambie Bwana hii ni siku yangu.
God, this is my day.
Mwambie Bwana hii ni siku yangu.
God, this is my day.
Mungu, hii ni siku yangu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Somebody shout a living hallelujah.
Mmoja sema haleluya iliyo hai.
Shout a living hallelujah.
Sema haleluya iliyo hai.
Come on, if you are alive, let your hallelujah be alive too.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Somebody shout hallelujah. Put your hand together to the King of Kings.
Pia mfalme wa wafalme makofi.
Hallelujah. You may be seated this morning.
Unaweza keti asubuhi ya leo.
And make sure you don't sit like a beggar.
Hakikisha ukai kama ombaomba.
Sit like a king.
Kaa kama mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning, we are going to have a few minutes, and I'll pray for you.
Asubuhi ya leo tutaenda kuwa na dakika chache na nitakuombea.
I've asked my mother if she allow me to pray,
Nimemwomba mama hapa kwamba kama ataniruhusu nikuombee,
and she has given me go ahead.
na amenisha niruhusu, na leo nitakuombea, na ninaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho kitakuja juu yako.
So I'll pray for you today. And I believe there is something which is going to come on you. You know, last year, September,
Mwaka jana mwezi wa 9
the Lord showed me something.
Mungu alinionyesha kitu.
Showed me a sky and the cloud.
Akanionyesha wingu, anga na mawingu.
And he said to me, this cloud is the revival
Na akaniambia hii anga ni uamsho
which is going to come to every city.
ambao utakuja katika kila mji.
And you know what?
Na unajua nini?
This revival will start with you.
Na uamsho huu utaanza na wewe.
And it will never start without the Holy Spirit.
Na huwezi anza bila Roho Mtakatifu.
You must be visited with the Holy Spirit first.
Lazima utembelewe na Roho Mtakatifu kwanza.
You know, the disciples of Jesus, they were at the upper room.
Unajua wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye chumba cha juu.
They couldn't do anything.
Hawakuwa na uwezo wa kufanya chochote.
They were just there.
Walikuwa tu wamekaa.
But when the Spirit visited them, the same people, few days ago, they were running, hiding themselves.
Lakini Roho alipokuja kuwatembelea watu wale wale, siku chache zilizopita walikuwa wanakimbia, wanajificha.
The same Peter
Petro yule yule ambaye alimkana Yesu mara 3, hata mbele ya msichana wa kazi, Petro yule yule akashuka chini akiwa na ujasiri kabisa, kwa mwendo wa pole, hivyo hivyo, amejaa Roho, tayari kwa ajili ya uamsho.
who denied Jesus 3 times, even before the housemaid, the same Peter came down majestically in slow motion. Ta, ta, full of the Spirit, ready for revival. He preached without a microphone, without a PA system,
Alihubiri bila kipaza sauti wala bila msaada wa vyombo.
just a half an hour message.
Baada ya nusu saa tu watu 3,000
3,000 people, which with PA system, 3,000 people are not giving their life to Jesus.
bila msaada wa vyombo vya
Anyway, when 500 gives their life to Jesus, it's a miracle.
watu 500 wakimpa Yesu maisha inakuwa muujiza hapa.
Why?
Lakini
The Spirit of God is the spirit of revival.
Roho wa Mungu ni roho wa uamsho.
When you get tired in this journey, you just go back to the Spirit of God.
Ukichoka katika safari hii, nenda ukakutane na Roho.
The Bible says there was a time The disciples of Jesus, they got tired.
Biblia inasema kulikuwa Na wakati wanafunzi wa Yesu walichoka,
They were persecuted everywhere.
walikuwa wameteswa na kuonewa na wakachoka.
And they got tired. And the Bible says they gathered again in the room.
Na Biblia inasema wakakusanyika tena katika chumba na wakasema, Roho Mtakatifu tutembelee tena.
And they said, Holy Spirit, visit us again. And the Bible says the Spirit of God came down.
Na Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka, mahali pale pakatikiswa.
The place was shaken. And the Bible says they step out again.
Na Biblia inasema wakatoka tena kwa ujasiri, na neno la Mungu likaenea kwa nguvu.
And the word of God grew mightily. After this conference, you'll go out because God is going to visit you here.
Baada ya kongamano hili, nenda nje.
Come on, somebody.
Mungu anaenda kutembelea hapa.
God is going to visit you.
Mungu anaenda kutembelea hapa.
Come on, push your neighbor. Ask your neighbor, are you a serious person?
Mguse jirani yako afu mwambie, hivi unamaanisha kweli?
Listen, church.
Sikiliza kanisa, ninapozungumza na wewe kuna kitu kinaachiliwa kwako.
As I'm talking to you, something is getting imparted in your life. Jesus said in John 6:63, the word which I speak unto you are the spirit and life.
Yesu akasema Yohana 6 mstari wa 63, maneno ninayozungumza na wewe ni roho tena uzima.
When I speak the word, when I put my story aside and I speak the word, and behind that word, there is a Zoe life.
Ninaponena neno la Mungu, nikiweka hadithi pembeni na nena neno la Mungu, nyuma ya ile neno kuna zoe, kuna roho inayothibitisha.
There is the spirit to confirm. Things is happening in your life.
Mambo yanatendeka kwenye maisha yako, mambo yanatengenezwa kwenye maisha yako.
Things is happening in your life. Receive the spirit of visitation.
Pokea roho, tembelewa katika jina la Yesu.
Be visited in the name of Jesus. Be visited this morning in the name of Jesus.
Tembelewa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Somebody shout, I receive.
Sema napokea.
This morning, I want to speak briefly.
Asubuhi ya leo nataka niongee kwa ufupi tu.
A restoration of gifts and receiving new gifts.
Kurejeshewa karama na kupokea karama mpya.
And listen, I'm telling you, Jesus said, go, preach this way.
Sikiliza, ninakwambia. Yesu akasema, nenda, nenda kafundishe ile neno.
That's what the Bible says.
Ndio Biblia inasema.
And I will be with you to confirm the word.
Na mimi nitakuwa pamoja nao kulithibitisha neno.
Our duty is to speak.
Nimetumwa kuhubiri hiki.
Our duty is to speak.
Kazi yetu ni kuhubiri.
And the duty of the Holy Spirit is to confirm it.
Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kulithibitisha neno.
We cannot speak and he refused to confirm.
Hatuwezi kuongea na akatae kuthibitisha.
Never. We don't want to believe that.
Hatutaki kuamini hivyo.
He will confirm the word.
Atalithibitisha neno.
He will confirm the word. And he's going to confirm in your life.
Atalithibitisha neno. Na ataenda kuthibitisha kwenye maisha yako.
He's going to confirm in your life.
Ataenda kulithibitisha kwenye maisha yako.
If you believe, say amen.
Kama unaamini sema amen.
2 Corinthians,
Wakorinto wa pili
the last chapter,
sura ya mwisho na mstari wa mwisho.
the last verse. And the grace of our Lord Jesus and the love of God and the fellowship.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Hii sio maombi ya kumalizia maombi.
This is not the words to finish when you are rounding up your.
Let us go to sleep.
Twende tukalale.
And the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship.
Tuseme neema tukalale na upendo wa Mungu na ushirika.
This is not what I'm talking here.
Hii sio kile ninachozungumza.
The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba.
It is the love of God bring us into the relationship with God.
Ni upendo wa Mungu ambao unatuleta katika ushirika na Mungu, mahusiano na Mungu.
No, no, no. Relationship. It is the love of God brings us into the relationship with God.
Ni upendo wa Mungu ambao unatuleta katika mahusiano na Mungu.
Chapter 3 verse 16 of John.
Yohana 3:16.
So God loves the world and he gave his only begotten son.
Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee.
So whoever believed in him
Yeyote atakayemwamini
will be saved, briefly.
ataokolewa.
So the love of God brings us into relationship with God.
Hiyo upendo wa Mungu unatuleta katika mahusiano.
And the grace of our Lord Jesus Christ.
Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
The grace of God give us ability to function in the kingdom.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo inatupa nguvu ya utendaji katika ufalme.
Apostle Paul said, I am who I am because of the grace.
Mtume Paulo akasema, niko kama nilivyo kwa sababu ya neema.
It is the grace could give you ability to function in the kingdom.
Ni neema ya Mungu ambayo inakupa uwezo kutenda kazi katika huu ufalme.
And the fellowship of the Holy Spirit.
Na ushirika wa Roho Mtakatifu ni ushirika
It is the fellowship brings us in the level of friendship with God.
inatuleta katika Kiwango cha urafiki na Mungu.
You know you can relate to somebody.
Unajua unaweza ukawa na mahusiano na mtu.
You can work for somebody.
Unaweza
You can work for somebody.
ukafanya kazi kwa mtu, lakini hauna urafiki naye.
But you don't have friendship. A friend will know what ordinary workers cannot know.
Na watendaji kazi wa kawaida,
Friends can know what your relative can, they don't know.
warafiki wanaweza jua kile ndugu zako hawajui.
Friends know A to Z of your life.
Rafiki yako atajua kila kitu ya maisha yako.
Friends has no barrier.
Marafiki hawana mipaka.
It is in that level the gift of the Holy Spirit will be released to you without measure.
Ni katika hali hiyo ya karama ya Roho Mtakatifu itaachiliwa bila mipaka.
Oh, come on, somebody. You know there are two people in the Bible
Kuna watu wawili kwenye Biblia
who started their books by saying, in the beginning.
ambao walianza kuandika vitabu wakisema hapo mwanzo.
Moses started by saying, in the beginning.
Musa alianza kwa kusema hapo mwanzo.
And John started by saying, in the beginning.
Na Yohana akaanza kwa kusema hapo mwanzo.
But in their beginning is different.
Katika mwanzo yao yote inatofautiana.
Moses said, in the beginning, God created.
Na Musa akasema hapo mwanzo Mungu aliumba.
But John said, no, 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 no.
Lakini Yohana akasema hapana, hapana, hapana.
In the beginning, these people, these two men of God, they were talking from different dimensions.
Hapo mwanzo hawa watu wawili wa Mungu walikuwa wanaongea katika kutoka sehemu mbili tofauti.
Moses was talking from God's sitting room.
Musa alikuwa anaongelea kutoka katika sebule ya Mungu.
But John was talking from God's bedroom.
Lakini Yohana alikuwa anaongelea chumbani.
The Bible says he used to lay in his chest.
Na Biblia inasema Yohana alikuwa analala kwenye kifua cha Yesu.
He knew the heartbeat of Jesus.
Alikuwa ni analala kwenye kifua cha Yesu.
You cannot refuse your friend.
Huwezi kumkataa rafiki yako.
That's why even the disciples,
Ndio maana wanafunzi wa Yesu
when they wanted to ask Jesus a stupid question, they say, John, go.
walipotaka kumuuliza Yesu Kristo maswali ya kijinga, akasema Yohana, hebu nenda kaulize.
Go, go bedroom.
Nenda Yohana kule chumbani.
If there is fellowship,
Kama kuna ushirika
there is no need to knock the bedroom.
hauhitaji kugonga hodi mlangoni.
God is promoting somebody this morning.
Mungu anamuinua mtu mmoja asubuhi ya leo.
Come on, God is promoting somebody this morning.
Mungu anakuinua mtu mmoja asubuhi ya leo.
Moses said in the beginning, God created.
Musa akasema hapo mwanzo Mungu aliumba.
And John said, no, you are talking from the sitting room.
Na Yohana akasema hapana, wewe unaongelea sebuleni.
Let me tell you, Moses, in the beginning was not about the work, was not about the relationship in the ministry.
Ngoja nikuambie Musa, hapo mwanzo haikuwa habari ya kazi, haikuwa habari ya mahusiano.
In the beginning, there was somebody.
Hapo mwanzo kulikuwa na mtu, kulikuwa na Mungu.
There was God. I went to his bedroom.
Nilienda chumbani kwake.
Moses knew God in the operation. He knew even the ways of God, how God operates things.
Musa alijua namna Mungu alivyokuwa akifanya vitu, lakini sio Yohana.
But not John. John knew the life of his friend.
Lakini Yohana alijua maisha ya rafiki yake.
That's why he wrote what others didn't write.
Ndio maana aliandika kile wengine hawajaandika.
In this end time, in this the time of revelation and the time of revival, we have to be promoted to go to the level of the fellowship.
Ni hizi nyakati za mwisho, katika nyakati hizi za mafunuo na nyakati za uamsho, lazima tuinuke, tuende katika kiwango cha ushirika.
Fellowship matters, brothers and sisters.
Niwaambie ushirika ni wa muhimu sana.
You can serve somebody.
Unaweza kumtumikia mtu, unaweza kuwa na mahusiano naye, lakini unaweza usiwe na ushirika naye.
You can relate to somebody, but you don't have fellowship with that person. When you have fellowship, you know, we Tanzanians, sometimes we lie.
Unapokuwa na ushirika naye, unajua sisi wa Tanzania saa ingine tunadanganya.
You know, you met with somebody in the bus.
Unakutana na mtu kwenye basi, mnasalimiana,
You greet each other. You say, oh, I'm the bank manager.
unamwambia mimi ni meneja wa benki.
The next week, you tell your friends, the manager of that bank is my friend.
Wiki inayofuata naambia rafiki yako, unamwambia watu, unajua yule meneja wa ile benki ni rafiki yangu.
He is not your friend.
Sio rafiki yako, umemfahamu tu, sio rafiki yako.
He is not your friend. That's why we say we know God.
Ndio maana tunasema tunamjua Roho Mtakatifu, tunamjua Mungu
We know the Holy Spirit. Okay, in the area of duties and responsibilities.
na hizo kazi zake na majukumu yake vile.
You know him in the area of responsibilities.
Unamjua katika hayo maeneo ya majukumu.
That's not what I'm talking.
Siongelei hayo.
That's why so many people write this if you are writing.
Ndio maana watu wengi, andika kama unaandika,
If no matter how many gifts of the Holy Spirit you have,
haijalishi una karama ngapi za Roho Mtakatifu,
when the fellowship is dead,
kama ushirika umekufa,
it's like the gifts become dry.
ni kama zile karama zinakauka,
You struggle. He will not take them away.
unataabika, huwezi kuzitoa.
He will not take them away because the gift of God are irrevocable.
Yeye mwenyewe hawezi kukunyang'anya, Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto, lakini hazitatenda kazi.
But it will not operate. And I'll pray for those people today.
Na nitawaombea watu hao leo.
People used to see visions.
Watu ambao walikuwa wanaona maono, watu walikuwa wanaandika nyimbo, watu walikuwa wakiweka mikono kwa watu wanapona, watu waliokuwa wanatabiri.
People used to write songs. People who used to pray for women and they get pregnant. People used to prophesy and they don't understand what is happening.
Sasa hawaelewi nini kimetokea.
And you know, when your gift is closed,
Unajua wakati karama yako imefungwa na maisha yako yamefungwa.
your life is closed. Ask me why.
Niulize kwa nini?
Proverbs 18 verse 16.
Mithali 14 mstari 18:16
18:16. The Bible said the gift of a person
inasema kwamba karama ya mtu
will open room for you.
itamfungulia mlango, itamwekea nafasi.
Apostle Ndege was saying yesterday, you know you can pray God to open for you.
Mtume Ndege alisema jana, unaweza ukamwomba Mungu akufungulie mlango,
Maybe the devil has not even locked your doors.
hata huo mlango kumbe hata shetani hajafunga.
When your gift is shining, when your gift is polishing, who can deny you?
Kama karama yako inang'aa, kama karama yako imepigwa rangi, nani atakukataa?
Who can stop you?
Nani atakuzuia?
The gift of a person will open room for that person.
Karama ya mtu
And it will put him among the kings.
itamweka katika nafasi na itamweka akae na wakuu,
It will put him among the kings.
itamweka akae na wakuu.
And you know what?
Na unajua nini?
The Bible let us know in 1 Corinthians
Biblia inatufahamisha katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 kwamba kila mtu ana karama yake.
chapter 12, verse 7, that everyone has a gift. Ask your neighbor, where is your own?
Muulize jirani yako, ya kwako ni ipi au iko wapi?
If your gift will not function,
Kama karama yako haitatenda kazi, unaanza kugombana na watu.
you will start fighting people. Hello? You become dry in the church.
Unakuwa mkavu tu kanisani.
If your gift is not functioning,
Kama karama yako haifanyi kazi,
you begin to struggle.
unaanza kutabika.
But today I'm going to pray for you.
Lakini leo nitaenda kukuombea
With the level of fellowship you received yesterday,
kwa kiwango cha ushirika uliopokea jana.
I'm telling you, if you can maintain it,
Nakwambia kama ukiweza kutunza, karama itatenda kazi.
the gift will operate. Listen, we are the light of the world.
Nisikilize. Sisi ni nuru ya ulimwengu.
How can you be the light of the world?
Unawezaje kuwa nuru ya ulimwengu?
We are not the light of the church.
Hatui nuru ya kanisani.
You know, in the church, you just need the love of brothers' love.
Kanisani tunahitaji tu upendo wa ndugu.
But outside there, they need the gift.
Kule nje wanahitaji waone karama.
What do you have to offer?
Unacho kitu gani cha kuwapa?
Even if you offer fake things like Babu of Loliondo,
Hata ukiwapa feki kama babu wa Loliondo,
people travel without a mobile phone.
watu wanasafiri wanaenda mahali bila kutumia mobile phone, ramani.
We are here to offer something to our generation.
Tuko hapa kuwapa kizazi chetu kitu.
You know, sisi hatutaki kupita tu kama hatukuwepo.
We are not supposed to pass by as if we have not existed.
Jesus didn't put us here to survive or to exist.
Yesu hakutuweka hapa tuishi au tuishi hivi.
We are here to live.
Tuko hapa tuonye.
Somebody who live will put a mark.
Mtu anayeishi anaweka alama
And it is your gift.
na ni karama.
You know, you guys, you're from Mwanza.
Ninyi ndugu zangu kutoka Mwanza,
All of you, what brought you here?
kilichowaleta hapa jamani,
How many of you is the first time to be in Arusha?
wangapi ndio mara yenu ya kwanza kuwa Arusha?
You know what makes you to see Arusha?
Nini kilichokusababisha uone Arusha?
Is your gift has opened room for you.
Ni karama yako.
You understand?
Naelewa.
Maybe Apostle paid for you.
Labda apostle amewalipa.
I paid the bus fare. Do you think he paid for free?
Amewalipia na gari. Unafikiri amelipia bure?
He didn't bring any tourist here.
Hakuleta watalii hapa.
He brought people gifts.
Ameleta watu wenye karama.
People that have manifested their gifts.
Watu wanaweza kuonyesha karama zao.
People that can show something.
Watu wanaweza onyesha karama.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
And today, I'll pray for you that sleeping gifts
Na leo nitakuombea ile karama iliyolala
be revived. Because the Holy Spirit gave you that gift for a purpose.
iamshwe, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo alikupa ile karama.
Hello?
Hello.
You are not the first person.
Wewe sio mtu wa kwanza.
Even the disciples who were distributing power,
Hata wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wamejawa na nguvu
preaching, and people were lying down.
walihubiri mpaka watu wakalala chini, lakini kuna siku walishindwa fanya chochote, wakapanda tena juu na Roho wa Mungu akawauisha na karama zao, wakatoka tena nje, wakaenda kwenye mlango wa uzuri na viwete walitembea.
One day they didn't do anything. They went and stayed in the room. And the Spirit of God revived the gift inside them. They stepped out again. They went to the gate of beauty. And the cripple walked. The gift was steering.
Karama ilikuwa inafanya kazi.
Apostle Paul is telling Timothy, steer that gift.
Mtume Paulo anamwambia Timotheo, Chochea ile karama iliyoko ndani yako.
Ah, come on, somebody. There is nothing valuable like your gift.
Hakuna kitu ambacho ni cha thamani kama karama yako.
Listen, let me tell you this.
Ngoja nikwambie hii.
When you came to this earth,
Ulipokuja katika hii dunia,
God gave you two things.
Mungu alikupa vitu viwili.
Everybody has this.
Kila mtu.
Where you were born in the palace
Uwe ulizaliwa ikulu
or you were born on the forest, in the forest.
au hata kama ulizaliwa msituni, ulikuja na vitu viwili.
You came with these two things. You have gift and you have time.
Ulikuwa na karama na muda.
We all have time.
Kila mtu ana muda.
You can sleep and Bill Gates will work.
Unaweza lala na Bill Gates anaendelea kupiga kazi.
Depending how you use your time. All of us, we have 24 hours.
Inategemeana na namna unatumia muda. Kila mtu ana masaa 24 na kila mtu ana karama yake.
And all of us, we have gift. Identified gift
Kutambua karama,
and maximum use of time.
natumia vizuri muda wako,
It will make you a champion in your generation.
itakufanya wewe ndio uwe wa kwanza kwenye kizazi chako.
It will make you somebody in your generation.
Itakufanya wewe uwe mtu katika kizazi chako.
But if you don't identify your gift and you don't use time well,
Usipotambua karama yako na usipotumia muda wako vizuri, unakuwa mtu ambaye wa hivi hivi tu.
you will become a useless person. This is for everybody.
Hii ni kwa ajili ya kila mtu.
That's why today there are children of ministers,
Ndio maana leo kuna watoto wa watumishi, mawaziri
mawaziri, employed with a farmer,
wameajiriwa na wakulima,
somebody from the bush.
mtu tu kutoka kijijini.
So it's not about where you were born.
Haijalishi ni kule ulikozaliwa, usijali hilo.
Don't mind that. It's about the gift God has given to you.
Ni ile karama ambayo Mungu amekupatia.
It's not about your degree.
Haijalishi ni
You know what is causing, I'm sorry, mommy.
degree.
You know what is causing Tanzania young men, young people to suffer?
Unajua nini kinachowataabisha vijana wadogo na degree zao?
With their degree. They go around town with their envelope.
Wanatembea huko mjini na bahasha ya kaki.
Bahasha yao ya kaki. Wamefunga na suruale hapa. Na tishu ya kufuta viatu. Na hawana hata mia mfukoni.
They have something to clean their shoes. They have nothing in their pockets.
You know what is making them to suffer?
Nini kinawataabisha?
They studied something which is not their gift.
Wamesomea kitu ambayo sio karama yao.
You know, when you go to study your gift,
Unapoenda kusomea karama yako, kwa hiyo ile elimu yako inakuwa kama sanaa.
your education become an art. Yeah, kama yani unafanya tu.
Upati shida kufanya.
But if it's not your area, you will curse your job every day.
Lakini kama sio eneo lako, unaamka asubuhi unasema naenda tu ili sije hii kazi jamani nayo.
I'm just thinking about this job. You will never be creative.
Hauwezi kuwa mbunifu.
You will never be happy person.
Huwezi kuwa na furaha.
We cannot be happy if you are not in our area.
Huwezi kufurahia eneo lako la utendaji.
That's why if you ask the true preachers,
Ukiwauliza wale wahubiri wa kweli wakiwa hapa madhabahuni wanafuraha.
they are very happy when they are preaching. They are just free. I'm enjoying here.
Kama hapa anafurahia.
You know, sometimes we preachers, we enjoy our message ourselves.
Wahubiri, unajua watu tunafurahia jumbe zetu wenyewe.
Am I talking? Are you in the house? Are you ready?
Tuko hapa. Uko tayari?
Are you ready to receive something?
Uko tayari kupokea kitu?
Are you ready to receive something?
Uko tayari kupokea kitu?
Are you ready to be visited?
Uko tayari kutembelewa?
I'm telling you this morning, the gift is going to be quickened.
Ninakwambia asubuhi ya leo, karama inaenda kuuishwa.
No, everybody has his gift.
Kila mtu ana karama yake.
And there is no small gift in the kingdom.
Na katika ufalme wa Mungu hakuna karama ndogo.
God is not a respecter of anybody.
Mungu hana upendeleo na mtu yeyote.
He gives us all.
Ametupa kila mtu.
No matter your background.
Haijalishi ulikotoka na ulichofanya huko nyuma.
You know, less people, they take their background as an excuse for them to fail in life.
Watu wavivu wanachukua historia yao ya nyuma kama kigezo cha kushindwa kwenye maisha yao.
Somebody came to me.
Kuna mtu alikuja kwangu akaniambia, kwa nini ninataabika?
I said, Pastor, you know why I'm suffering? I'm an orphan.
Unajua mimi ni yatima.
I asked him, how old are you? He said, I'm 40.
Nikamuuliza wewe una miaka mingapi?
I say, you are very stupid.
Akasema na miaka 40. Nikamwambia wewe ni mjinga kweli kweli, mjinga sana.
Very stupid. 40.
Miaka 40 unajiita eti yatima.
You call yourself an orphan. When I was 14, as an orphan,
Nikiwa na miaka 14 kama yatima
I was selling gongo.
nilikuwa nauza gongo.
Gongo basi. Mimi niliuza gongo basi. Hata kama hutaki. It's not about your background.
Si historia yako, ni karama.
It's about your gift.
You know, when you identify your gift, you become comfortable.
Unapogundua karama yako unakuwa umerelax.
When people are speaking how God is using them, how they are blessed,
Vile watu wanaongea jinsi Mungu amewatumia na wanavyobarikiwa.
you say, God bless you, that is your area.
Unamwambia ndugu, Mungu akubariki, hilo ni eneo lako.
I have no problem with you.
Sina shida na wewe.
But when my time comes, you will see my own too.
Lakini ikifika wakati wangu utaona ya kwangu pia.
I'm not empty here.
Siko tupu hapa.
People knows their gifts.
Watu wanaojua karama zao
They respect other people's gifts.
wanaheshimu pia karama za wenzao.
People they don't know their gift. They just fight.
Watu ambao hawajui karama zao wanagombana.
Gifts doesn't collide together.
Karama huwa hazipingani.
Hazigongani, ni kama ndege huko juu, hazigongani.
Hazigongani.
There is always a space for you.
Siku zote lazima kuna nafasi yako.
Are you ready for the prayer this morning?
Uko tayari kwa maombi ya siku ya leo?
Are you ready for the prayer?
Uko tayari kwa ajili ya kuomba?
Everybody has a gift.
Kila mtu ana karama yake.
You have it.
Unayo ya kwako.
And you know what?
Unajua nini?
Let me say this.
Ngoja niseme hivi.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
manifests in us in two dimensions.
anadhihirika kwetu katika miengo miwili.
One, in the fruit.
Ya kwanza, katika tunda.
Tunda. Galatians chapter 5 from verse 22, which is the character.
Wagalatia 5:22, ambayo ndo tabia.
Which is the character. This is the character.
Ni tabia.
And number two, he manifests himself through us by gifts.
Na ya pili, anadhihirika kupitia kwetu kwa karama.
1 Corinthians 12 from verse 4.
Wakorintho wa pili 12 kuanzia mstari wa 4.
Through gift. This is the way he manifests.
Hivi ndio anavyodhihirika.
And in the matter of fact, the fruit, the character are there to balance us.
Na hata hivyo tunda, tabia ziko pale ili kutuweka vizuri.
Because you know we can use gifts to kill people.
Unajua tunaweza kutumia karama hata kuua watu.
And the character will say love.
Na karama, tabia inasema upendo.
So you say you.
Utawauaje na unawapenda?
Am I talking?
Naongea.
Are you ready for prayer?
Uko tayari kwa maombi?
Are you ready for prayer?
Uko tayari kwa ajili ya kuomba?
I'm going to pray for two groups of people today.
Nitaenda kuombea makundi mawili ya watu.
People who want to revive their gifts
Watu ambao wanataka kuhuisha karama zao
and people want to receive a new gift.
na wale wanaotaka kupokea karama mpya.
Are you in the house? I know I'm talking to very few people who want to be visited this morning and go back there as a sign and wonders.
Najua naongea na watu wachache ambao wanataka kutembelewa asubuhi ya leo na warudi kule walikotoka wakatende ishara na miujiza.
The Holy Spirit is going to revive the gift which he gave to you.
Roho Mtakatifu anaenda kuuisha karama ambayo aliiweka kwako.
Hello? And you are going to receive the impartation
Na unaenda kupokea uambukizo wa karama mpya.
of a new gift. Apostle Paul said in Romans chapter 1 verse 11,
Mtume Paulo akasema Warumi 1:11,
I desire to come to you so that I can impart new gifts in you.
natamani nije kwenu ili niweze kuwaambukiza karama mpya.
So the gifts are impartable.
Kwa hiyo karama kumbe zinaambukizwa,
It can be imparted.
zinaweza kuhamishwa.
Yes. Say, I desire to come
Akasema natamani
so that you can experience a new level of gifts.
niwape karama mpya za rohoni.
Yes. He was just a minister of the gospel like us.
Alikuwa mtumishi wa Mungu tu kama sisi,
But also, you can desire a gift.
lakini pia unaweza ukatamani karama.
1 Corinthians 12:31,
Wakorintho wa kwanza 12:31,
desire the best gift.
tamanini karama zilizo kuu.
If you desire the gift from the Holy Spirit for the glory of God, you see there are some things, you see there are some things you need to do in the kingdom, but you don't have the gift to do that thing.
Ukitamani karama kuu kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa utukufu wa Mungu, unajua kuna baadhi ya vitu ambao unatakiwa ufanye katika ufalme, lakini huna karama ya kuifanyia.
You can ask.
Unaweza kuomba.
You know, you may find yourself, you're a person like me.
Unaweza ukajikuta mtu kama mimi.
I'm not a singer.
Mimi sio mwimbaji.
Okay? I'm not.
Mimi sio mwimbaji.
I'm not a singer. I'm a preacher.
Mimi ni mhubiri.
But you see, I may be somewhere doing the work of the kingdom, and what it needed there is singing.
Naweza nikafika mahali nafanya kazi ya ufalme, na kinachohitajika pale ni kuimba.
I look at the people.
Na waangalia wale watu,
When I preach to them, they are not happy.
na waona hawana furaha.
And I see them dancing, dancing the traditional dancing.
Unawaona wanacheza tu ngoma zao za
You are preaching to people, they don't listen to you, but they are singing traditional songs.
unahubiria watu hawakusikilizi. Wanaimba nyimbo zao za kikabila.
You discover these people, what they need is a song
Unagundua hao watu wanahitaji wimbo
so that they can be happy.
ili waweze kufurahi.
But Holy Spirit, I'm not a singer.
Lakini Roho Mtakatifu, mimi si mwimbaji.
Give me that gift because of the kingdom.
Nipe hiyo karama kwa sababu ya ufalme.
You will just find me singing like, hey, hey, hey,
Utamkuta anaimba hivyo.
and people are celebrating and they are getting born again.
Na watu wanasherehekea na wanaokoka.
When you desire a gift because of the kingdom,
Unapotamani karama kwa ajili ya ufalme,
the Holy Spirit will give to you.
Roho Mtakatifu atakupatia.
Because he is there to make sure the kingdom is progressing.
Kwa sababu yuko pale kuhakikisha kwamba kazi ya ufalme inaendelea.
So whatever you need, any gift you need to make the work of the kingdom simple, not for yourself, but because of the kingdom, I'm telling you, he will give it to you.
Kwa hiyo chochote unachohitaji, karama yoyote unayohitaji kufanya kazi ya ufalme, si kwa ajili yako, kwa ajili ya ufalme, nakwambia atakupatia.
Is somebody ready this morning?
Kuna mtu yuko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
What can you say?
Unaweza sema nini?
You come for the conference and you go home with a new gift.
Unakuja kwenye kongamano, unaenda nyumbani na karama mpya.
Is it not wonderful?
Si nzuri sana?
How can it be? You used to see vision, but 7 years ago, no more vision.
Inawezekanaje? Ulikuwa unaona maono miaka 7 iliyopita, hakuna maono tena.
You used to see things, and it truly it happened.
Ulikuwa unaona vitu na kweli vinatokea.
Do we have those people in the house?
Tunao watu hao, na sasa ni miaka 3 huoni kitu.
But now it's 3 years, nothing. And after prayer today, just as you are sitting there, you see the curtain open.
Na baada ya maombi leo, pale tulipokaa, unaona pazia linafunguka namna hii.
Are you not going to be excited?
Hautachangamka jamani na kufurahi?
Is it not a wonderful visitation?
Si kitu vizuri cha kutembelewa.
What do you understand about the visitation?
Wewe unaelewa nini kuhusu kutembelewa?
There is no visitation without the Holy Spirit.
Hakuna kutembelewa bila Roho Mtakatifu.
Show me anywhere.
Nionyeshe popote.
Even Jesus, he was an ordinary man.
Hata Yesu alikuwa mtu tu kawaida mpaka alipotembelewa.
But when he was visited, John tried to refuse.
Yohana alikataa.
John Baptist.
Yohana Mbatizaji
Jesus said, no, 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 this is my time of my visitation.
akasema huu ni wakati wangu kutembelewa.
When he was visited,
Alipotembelewa,
his story changed.
hadithi ilibadilika.
You want your story to change.
Unataka habari yako ibadilike?
You know what?
Unajua nini?
Many of us, the life we are living is not our size.
Wengi wetu maisha tunayoishi sio saizi yetu.
We are living too small
Tunaishi kwa kiwango cha chini sana kwa sababu karama hazitendi kazi.
because gifts are not operating. Gifts makes our life simple.
Karama zitafanya maisha yetu yawe rahisi.
Are you ready for the prayer this morning?
Uko tayari kwa maombi ya asubuhi ya leo?
You know I'm a preacher.
Unajua mimi ni mhubiri.
So when I look at the people,
Nikiangalia watu hivi,
at least this side I see some few people are ready.
afadhali hata upande huu unaona kama kuna watu wako tayari.
And you know the Holy Spirit will move that side.
Na unajua Roho Mtakatifu atatembea upande huo.
I don't know because this side is pastor side, I'm not sure.
Sijui upande huu ni kwa ajili ya wachungaji.
Oh, I don't know if what I say is not theological. I don't understand.
Sijui kama nilichosema ni cha kithiolojia au vipi.
Because sometimes we try to balance so much.
Unajua mara nyingine tunajaribu kusambambisha mahubiri.
The Bible says, 1 Corinthians chapter 12, 31, desire the best gift.
Biblia inasema Wakorinto wa kwanza sura 12 31, tamani karama zilizo bora.
Sasa sio huru huo. So kama udesire na ukae.
If you don't desire,
The Bible says in Romans chapter 1 verse 11,
unakaa. Biblia inasema Warumi 1 mstari wa 11, natamani nije kwenu ili niweze kuwapa karama mpya.
I desire to come to you so that I can impart the new gift. My fellow theologian, am I still wrong or I'm correct?
Wanatheolojia wenzangu, je, bado ninakosea? Niko sawa?
Wachungaji, bado nimekosea au niko sawa? Si ni Bible.
Hii ni Biblia.
So now, are you ready for prayer? We have few minutes.
Tuna dakika chache.
Karatu people, come here. Let us worship 2 minutes.
Watu wa Karatu njooni tuimbe.
Mimi nipungue, yeye aongezeke. Sasa utaona kitu kitatokea hapa. Kuna karama zitaongezeka ndani ya watu na flesh itapungua, alafu hiyo flesh itashindwa kumaintain.
You will see things.
Utaona mtu anaenda chini. I'm telling you.
Yes, you are going to see how the Spirit of God is going to operate.
My brother, can you sing in the spirit?
Because you can sing with your brain and you can sing in the spirit. You can pray in the brain, you can pray in the spirit.
Imba katika roho. Imba katika roho. Najua unaweza ukaomba katika akili zako na unaweza kuomba katika roho.
Can you sing in the spirit?
Omba katika roho. Imba katika roho.
Tusimame au nisikwambie usimame, anayetaka kusimama asimame.
Let us rise up to our feet. Whoever want to stand up, stand up.
Holy Spirit, we love you.
Roho Mtakatifu, tunakupenda.
Thank you for this visitation.
Asante kwa kututembelea.
Thank you for this visitation. Ongezeke, mimi nipungue, wewe ongezeke. Impartation of the new gifts.
Uambukizwa wa karama mpya.
Revived of the sleeping gifts.
Kuhuishwa kwa karama zilizolala.
Visitation.
Tembelewa.
Visitation.
Tembelewa.
Holy Spirit visitation.
Roho Mtakatifu atutembelee.
Jesus.
Uongezeke Yesu,
Unataka ongeze karama kwako? Unataka ongezeke kwako?
uongezeke sana, mimi nipungue,
Ninakwambia ukiamua leo utapokea kitu kitakachosaidia maisha yako na huduma yako.
wewe uongezeke,
If you decide today, it will
He is not a liar.
Roho
It is
uongezeke
Mtakatifu sio mwongo.
what we ask, he gives to us.
Yesu,
Kile tunachomwomba ndio anatupatia.
He is not a liar.
Sio mwongo.
uongezeke sana,
He is never lie.
Hajawahi kuongezeka. Hajawahi kupungua.
mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi
Yeye lazima aongezeke.
Dakika mbili nataka uabudu kabla hatujaanza kuomba.
nipungue, mimi nipungue,
Hebu jiachie, release yourself.
wewe uongezeke,
Ruhusu moyo wako uimbe kuliko kinywa chako.
mimi nipungue, wewe Bwana,
Allow your heart, your spirit to sing. Somebody in the house
mimi nipungue, nipungue, wewe Yesu wewe, mimi nipungue, wewe Yesu wewe,
aliye tayari kutembelewa leo.
uongezeke se, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, nipungue, wewe Yesu wewe,
Whoever is ready to be visited.
Kama kulikuwa kuna karama inafanya kazi na sasa imecease, njoo mbele.
uongezeke Yesu wewe,
Ulikuwa na karama inafanya kazi na sasa imenyamaza, njoo mbele.
uongezeke
Roho Mtakatifu anaiamsha.
mimi Bwana nipungue, wewe uongezeke,
Hawasikii.
Tumepewa dakika chache
We have been given a few minutes.
na Biblia inasema roho wa nabii umheshimu nabii.
The Bible says the spirit of the prophet.
Nimeambiwa baada ya saa 2 niongeze dakika chache sana.
I have to add few minutes.
Kina Roho Mtakatifu ni mstaarabu, atatumia huo muda.
The Holy Spirit will use that time.
Nataka watu wachache ambao walikuwa kuna karama inafanya kazi kwenye maisha yao, na hiyo karama sasa ni miaka kadhaa waioni.
I want few people who the Spirit of God used to operate. And not, for a long time the Spirit has not operated.
Unaweza kusogea mbele mara moja, najua ni watu wachache.
Please come forward. Please come forward. I know there are few people.
Kusogea mbele ni ishara tu ya imani, sio kwamba Roho Mtakatifu hawezi kukugusa huko nyuma.
It's a step of faith.
Ni ishara tu ya imani.
It's a step of faith.
Imani bila matendo imekufa.
Faith without action is dead.
So to come forward is just a sign of faith.
wewe uinuliwe,
But the Holy Spirit can visit you where you are.
mimi nipungue,
Sing that cross chorus.
wewe uinuliwe,
Jesus. Revive of the gifts.
mimi
Revive of the gifts.
Kuhuishwa kwa karama.
nipungue,
The Spirit, Holy Spirit,
wewe
Roho Mtakatifu
the owner of the gifts.
uongezeke,
mwenye karama.
It is because we stopped to have fellowship with you.
Ni kwa sababu tuliacha kuwa na ushirika nawe.
That's why those gifts slept.
Uongezeke sana,
Ndiyo maana karama zililala.
But today, Holy Spirit, we are here for
Lakini leo Roho Mtakatifu,
mimi
you.
tuko hapa kwa ajili yako.
Look at the desires of your children.
nipungue,
Angalia wanao wanaotamani.
They have left their beds this morning
wewe
Wameacha vitanda vyao leo
in this cold weather,
uongezeke,
katika hii hali ya baridi, na wamekuja hapa
and they have come here not because of anybody,
uongezeke Yesu,
si kwa ajili ya mtu yeyote, lakini kwa sababu yako.
but because of you. Let that gift you gave to them, let that gift you gave to them,
uongezeke sana,
Karama ulizowapa
mimi nipungue,
let those gifts be revived today.
zikauishwe leo.
May the spirit of revival
Roho wa uamsho
wewe uongezeke,
starts with gifts.
aanze kuwapa karama.
May the spirit of revival, may the
Roho wa uamsho,
uongezeke
spirit of revival,
Roho wa uamsho,
Yesu,
may the spirit of revival, Roho wa uamsho
Roho wa uamsho.
uongezeke sana,
aguse hizo karama zilizolala, aguse hizo karama zilizolala, na mapepo yaliyokaa kwenye hiyo karama
Touch your gifts, touch your sleeping and the spirit.
nipungue,
yanaachia sasa. Come on, are you ready?
wewe uongezeke, uongezeke,
Weka mkono wako wa kuume kifuani. Weka mkono wako wa kuume kifuani.
Put your right hand in your chest.
Tulia mbele za Roho Mtakatifu.
uongezeke Yesu,
Put your right hand on your chest.
Tulia mbele ya Roho Mtakatifu. Anauisha, anaamsha, anaamsha.
Listen to the Holy Spirit.
He's reviving now. Put your right hand on your chest. He's reviving now. He's reviving now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let it be revived. Let it be revived.
Huishwa, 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 huishwa.
Let it be revived. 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 In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Revive, revive, revive.
Huishwa, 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 huishwa.
Revive, revive, revive. Revive, revive, revive. Let it be revived. Let it be revived. Let it be revived. Let it be revived. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let that gift be revived. Let that gift be revived.
Huishwa, huishwa.
Let that big gift be revived.
Rikakosikenderebosa, riakazandarabasika, rakazandarabakuria, rikarabosinda, rakasinderebo, rakarabosanta, karama, karama mpya, rekesendarabasika, inauishwa sasa, inauishwa.
Yes, pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Yes. Pokea, pokea, pokea. Yes. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Yes, yes. Inauishwa. Inauishwa, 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 inauishwa.
Rekesandarabasika, rokosinde, rinderebosanta, rekesenderebosika, oriarabosanta, rakasinderebosika, oriarabosanta, rekesenderebosika, rakasandarabosika, andarabosikerabosanta, orobosinderebosanta, rokobosike, rekekesandarabosanta, rekesandarabosika, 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 onderebosandarabosuke, rikesondorobo, andarabosanta, rakasandarabosika, rikendebebeka, rokosandarabosa, rekesandara, yakosi, rikesenderebosa, rokosende, nandarabo, akasinderere, rekekekesende, rekesenderabosika, orobosenderebosika, ikerabosika rabosanta, kwa jina la Yesu.
Yes, inauishwa. Endelea, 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 endelea. Inauishwa, inauishwa. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Inauishwa, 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 inauishwa. Kabakata, rekosatarabasa, riandasatarabaseke, rekosatarabasaka. Zinauishwa, karama zinauishwa, karama zinauishwa. Macho yanafunguka, macho yanafunguka. Yes, yes. Macho yanafunguka, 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 macho yanafunguka. Yes, macho yanafunguka, macho yanafunguka. Karama zinauishwa, karama zinauishwa, karama zinauishwa, karama zinauishwa.
Rabosika, huishwa, huisha, huisha Yesu, huisha Yesu, huisha Yesu, huisha Yesu, huisha, huisha Yesu, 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 huisha Yesu.
Yes, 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 yes. Karama zinauishwa, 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 karama zinauishwa.
Huisha Yesu, huisha Yesu. Rekekesandara rakosandara rekesandara basandara orobosandara basandara oriarabosandara basandara rekesandara riakasanta rakaboso rakosondo rekekeko andarabosa rekosandarabosa rekekerebosanta
Yes, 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 yes. Zinauishwa, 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 zinauishwa. Karama ya gift has been revived. Karama yako inakuwa revived.
rekesandarabosa rekesandarabosa rekekekebo rekesenderebosanta rekosandarabosa rekesenderabo rokosandarabosanta rakaseke kepokoswa rekekende bekasika rekekende bosa rakasende kekebosa reke bakarabo nenderebosika rekesenderabosanta rekesenderabosanta rekekekeke rekekesenda rokokokobosika rababa rekesenderabosika
Unatembelewa. You are visited. The Holy Spirit is visiting you. Unajiliwa, unajiliwa. Pokea, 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 pokea. Receive, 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 receive. Zinauishwa, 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 zinauishwa.
Sandarabosika Rikakababo, Ropo seke mekele bosea akaenda bosindere bosandara bosita okokokoko sandara bosindere bosandara bosita yekekeke arabosanda yeke sandara bosindere bosandara bosanda bosandara bosita rekazandara basindere bosanda sendere bosindere bosita yekosa rabo sendere bosanda ekazandara bosika rabosanda robo sendere bosika.
Omandasa tarabasika, rekosa tarabasika, rikabandarabasika, rikabasataraba, rikabasakarabasika, rakasatarabasika, rekosatarabasika, rakasatarabasika, rakasatarabasika. Pokea, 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 pokea.
Receive, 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 receive.
Inaamka, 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 inaamka mpaka kule nyuma, inaamka mpaka kule nyuma, inaamka, inaamka, inaamka.
It's already awake. It's already awake. Already awake. It's already awake. It's already awake. It's already awake. It's already awake.
Karama zinaamka, karama zinaamka, karama zinaamka, karama zinaamka, karama zinaamka, karama zinaamka.
Rekekebosa. Rekesenderebosa. Akakakakasendera. Ekerebosinderebosita.
Yes, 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 yes. Karama yako ni mtaji wako, karama yako ni nguvu yako, karama yako ni milango yako, karama yako inakukalisha na wakuu, karama yako inakufungulia mlango. Yes, yes, inaamka, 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 inaamka. Rekosata rabasaka, rekosata rabasika, rekosata rabasaka, orabasika rabakorobosa, reko, rako, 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 rekasa, reko, rakasi, rako, reko, saka, rako, reba, sando, reko, reba, sande, raba, sako, rika, baraba, seke, rabo, reko, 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 raka, rako, saka, reko, sandarabasa, reko, saka, reka, basanda, reko, rako, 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 rako. Pokea, pokea, inaamka, inaamka, inaamka. Yes, Roho Mtakatifu anaamsha, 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 anaamsha. Jesus, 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 Jesus. Kwa dakika moja, kama kuna karama unaitamani kwa ajili ya kurahisisha kazi ya ufalme, Warumi 1:11, nilitamani kuja kwenu so that I can impart a new gift.
Romans chapter 1 verse 11. Tuweze kuambukiza karama mpya.
If there is a gift you have been crying for,
Kama kuna karama ulikuwa ukiitamani ambao unafikiri itakusaidia katika kazi ya Mungu, inua mkono wako juu kwa Bwana.
because you think it can help you in the work of God, just lift up your hands. Keep on and praying, keep on praying, keep on praying.
Endelea kuomba, endelea tu kuomba.
I desire to come to you so that I can impart new gifts. If there is a gift you have been desiring, and you say, God, if I have this gift, it will work, it will make my ministry easy.
Nilitamani kama kuna tamaa, karama umetamani na ukasema Mungu, nikiwa na hii karama itarahisisha kazi ya ufalme.
You desire that gift.
Unatamani hiyo karama, unatamani hiyo karama.
You desire that gift. The word of God is the truth.
Neno la Mungu ni kweli.
God cannot lie.
Mungu hawezi kudanganya.
In the name of Jesus, receive the impartation of a new gift in your life.
Katika jina la Yesu, pokea karama, pokea karama, pokea kuambukizwa mpya katika jina la Yesu.
Receive a new impartation in the name of Jesus. Receive it. Receive it.
Pokea, pokea,
Receive it. Receive it. New impartation. New gift.
pokea karama mpya, pokea karama mpya, pokea karama mpya, pokea karama mpya, pokea karama mpya,
New gift. New gift. New gift. New gift. New gift. New gift. New gift for the work of the kingdom.
pokea karama mpya kwa ajili ya kazi ya ufalme, karama mpya, karama ya kutoa, karama ya maombi, karama ya kutenda kazi, karama.
New gift for the work of the kingdom. The gift of giving. The gift of prayer. The gift of service. The gift. Receive a new gift.
Pokea karama mpya, pokea karama, karama mpya, pokea, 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 pokea karama mpya, pokea katika jina la Yesu, pokea karama mpya, pokea.
Receive a new gift. Receive. Hey, receive. Receive a new gift. Receive. In the name of Jesus. Receive. In the name of Jesus. Receive. Receive.
Karabosenderebo, pokea, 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 pokea karama mpya, pokea, pokea karama mpya, pokea karama mpya, pokea,
Receive. The gift will make your life easy. The gift which will make your life easy. The gift. The gift. The gift. The gift which will make your ministry easy.
pokea, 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 pokea karama mpya, pokea.
The gift. New gift to write songs. New gifts to write songs. The gift.
Rekekabosanta rabasanta rekasia karama, karama, karama mpya, pokea.
The gift. New gift. New gift. Receive it. He is the God who gives us the desires of our heart.
Mungu wetu anayetupa raha ya mioyo yetu, anatupa karama, karama mpya Tumikia yeye.
You have a desire for the new gift to serve Him, Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Pokea, pokea, pokea mpaka kule nyuma, mpaka kule kwenye Facebook, mpaka kule kwenye online. Nyanyua mikono yako juu. Pokea, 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 pokea. Haikupiti, iko juu yako, haikukosi, iko juu yako. Pokea, pokea, pokea. Yes.